Mwenyekiti, nimekumisi.
Umenimisimia tena mtoto mzuri.
Maana nimetoka kwako sijakukutafuta hata tukukutana hapa njiani.
Manake tena ndo shalizika tena. Nashakubaliana na mambo yote. Maana inaonekana siku ile nimetakuwa nimekulizisha eh? Basi mimi nikajua labda utaniletea kesi, kumbe ndo kwanza umenogewa mtoto. Na mimi nimekumisi pia. Mimi ndo nakukubalini bwana watoto wa sasa hivi. Kuna watoto wa sasa hivi lakini wanajielewa kweli kweli. Yaani kwa watu kama sisi ndo una enjoy, unapata swala. Lakini kuna mijitu mingine mijanamke mikubwa mizima inapenda wanaume watoto kwa sababu ya tamaa tu ya pesa. Inaenda inakopwa, inarudi inalia. Sikuwa umekuja kwangu? Basi twende nyumbani.
Mwenyekiti, kwanza samahani. Kabla ya kwenda kwako kwa watu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Tangu nilipotoka kwako ile siku ile mpaka leo sijisikii vizuri. Yaani inamaanisha kama nina mimba.
Una mimba? Hiyo kesi utaniletea nyumbani.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Da. Kwa kumwambia nina mimba ndo kanikatae. Sasa atanihudumia. Namfuata huko huko.
Ivan! Ivan!
Unasemaje?
Sasa mbona unaondoka bila hata kuaga?
Kilichonileta tayari nishakipata na sasa hivi naenda nyumbani kulala.
Mimi nilijua hata utalala hapa leo.
Toka lini nikalala kwako? Unataka mwanaume wako anikute?
Ivan, mimi nishakwambia achana habari za mwanaume wangu. Mimi mwanaume wangu ni wewe.
Naona sasa hivi unabadilisha wanaume tu. Umetoka kwa warefu, sasa hivi upo kwa wafupi.
Ivan, kuwa na heshima. Kuwa na heshima Ivan. Mimi huyu ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu mimi huyu. Master! Master! We master wewe!
Kwani kashakuibia tayari?
Unanichanganya tu, unanichanganya wewe, unanivuruga. Yaani hata sielewi yani.
Ah. Kumbe hii familia ni hawezi eh? Sasa huku sipiti. Nashuka huku bondeni.
Mambo. Mambo. Okay, anyway. Hata usipoitikia salamu yangu kwangu sio shida. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Mimi nipo tayari kwa kila kitu kukuhudumia, kuhusu kula, kuvaa, hata sehemu nzuri pa kulala. Mimi naweza kukufanyia vitu hivyo. Kikubwa tu uwe na mimi katika moyo wangu. Nakupenda. Yaani nakupenda sana. Sijaona mwanamke mwingine yoyote katika mtaa zaidi yako.
Unanipenda? Hivi una laana ya ukoo eh? Yaani unakuja unaongea hata uogopi. Uangalie hata rika. Mimi sinafanana na mzazi wako. Kwani watu siku hizi mnakuwa mna wazimu, hamwangalii watu wazima? Umri huo nichungulie mimi, si ndio? Unataka kugundua kitu gani? Kama ndio mshaka huko mshatangaziana, sijui ukienda pale anakukubalia, sijui kunichungulia nitangaze, sitaki jamani eh. Kwa heka heka za dunia, mniache. Kama umefuata hilo naomba uondoke nyumbani kwangu.
Kumbe inauma ni. Wewe unavyomtuma kijana wako aje kutongoza dada za watu. Tena anafanya mapenzi katika nyumba yangu mimi mwenyewe, nyumba yetu, kweli?
Sasa dada yako unataka kulala naye mwenyewe. Haramu kwako, halali kwa wezio.
Ungekuwa unalijua hilo, kwa nini unakataa sasa mimi ninapokutongoza? Sasa mueleze kijana wako ama zake ama zangu nikikutana naye njiani.
Unajua kama kazaliwa yule? Na kitakachomkuta Ivani na kufa na wewe, mbili kimo wa mwisho wewe. Wewe hujajiangalia hata urefu wako saizi ya mwisho, alafu hata kitakachomkuta Ivani, si unalia na wewe. Nyo, husda. Wewe Ivani! Ivani! Emkuja huku. Muangalie kwanza sura yake ilivyompauka. Hivi una matatizo gani kwanza? Unanitafuta nini mimi labda? Niongee na nini unisikie? Hivi unajua kama shangazi ni baba eh? Na maneno yake hayaanguki chini. Umeenda kulitafuta kitu gani kulikotoka? Ina maana wewe umetongoza na mimi nitongozwe. Ukibaka na mimi nibakwe, si ndio hivyo?
Wewe atakukuta mengi wewe. Mimi nikikulaani nikitema mate pu, ulaanike unalaaniwa kwa sababu mimi ni baba yako. Kila siku wewe tu. Nimechoka jamani, nimechoka. Mwangalie kwanza. Kila siku naliambia toto jamani alisikii. Ah jamani, mimi nimechoka jamani. Nitembee kwa wasiwasi kwa sababu nimezaa toto la kiume. Unashughuli jali wako unafanya tena mpaka kwa shangazi yako. Ah, ukikuta siku tena nimebaka kwa shangazi yako wa bure. Kaa upige picha uposti mitandaoni. Sio unachokitaka? Nyo.
Shikamoo.
Wewe si mtu mzima wewe. Jamani. Ufike hapa mambo safi, watu wazima tukae chini tuelewane. Karibu kae. Shikamoo, umefuata nini? Yaani nimeamini kuna watu wataka kujiangalia umri wao hawajiangalii. Si hana kioo huyu, si anaongopewa na watoto wadogo sijui. Jamani. Weji kabisa imeenda shikamoo. Wewe. We.
Samahani. Nilikuja hapa nilikusalimia lakini nikaona kama vile umenikataa.
Sio nimekukataa, mimi nilichokataa umri wako. Umekuja hapa nijua utakuja mambo vipi poa, tukae chini labda umekuja kuomba udogo, umekuja kuomba ushoga. Ndio maana nikakukataa hiyo shikamoo yako. Mimi mwezio shoga sina sasa hivi. Maana nilikuwa na shoga yangu anaitwa Tifa, tulikuwa shoga winja winja, tunapelekana kwenye mashughuli, tunapelekana vichochoroni, tunaambiana mazuri na mabaya. Mwenzangu kanikopa hela yangu kwenda kumdai, kaja hapa kanisuuza kaondoka. Kisa nimemwambia unakopwa. Yaani kukopwa tu ndio kimemuuzia mpaka leo sijui yuko wapi. Maana nimeenda nyumbani kwake hayupo, nimeulizia hajulikani alipo. Sasa na wewe nikajua umefuata hayo.
Mimi ni mchumba wake Ivani.
Sijasikia? Hem, rudie.
Mimi ni mchumba wake Ivani.
Ivani huyu huyu wa humu ndani kwangu mimi. Wewe umekosea nyumba wewe. Ha, kumbe na maana ile shikamoo ilikuwa na maana mimi mkwe. Unazimwe. Hivi unashindwa kujistiri wewe mwanamke? Umri ukachunguliwa na Ivani mtoto mdogo. Ah, jiheshimu wewe. Bwana bwana. Mimi sitaki. Kama mmeanzisha mahusiano yenu huko, sikutaki. Kama ungekuja hapa ungesema nina binti yangu, nataka labda Ivani amuoe, mimi ningekubali. Lakini wewe, hapa hamna, hamna, sitaki. Sitaki jamani, sitaki.
Mama, unaongea sana. Mimi sijajia hayo. Mimi nimekuja nina matatizo hapa. Mimi nimepanga, huko nikupanga nimefukuzwa. Kwa nimekuja hapa nimeomba Ivani niweze kupata hifadhi tu kuweka vitu vyangu. Baada hapo mimi naondoka.
Umekuja hapa kuomba hifadhi vitu vyako, si ndio hivyo? Wewe huko unakokaa umefukuzwa. Ubavu wako unalaza wapi? Ndio mnahamia tena kidogo kidogo. Kakwambia nyumba yake, nyumba sio yake. Na hakiingii kitu chochote humu ndani, katafute sehemu nyingine.
Mimi sijajia hayo mama. Mimi nimekuja hapa niweze kuweka vitu vyangu tu, alafu niondoke. Simaanishi kwamba mimi nataka kukaa hapa.
Ndipo nimekwambia nimekuelewa. Hapa hifadhi hakuna kingi chochote. Mnenda bwana. Kwani unanichocha sasa hizi? Na mambo yangu kibao unaniumiza kichwa nitoka. Mwe uwe. Nitakupiga na kiatu mimi mjinga mmoja. Umekosa wanaume? Wewe tena usirudie tena hii nyumba. Mwana hizaya wewe. Kubwa zima ovyo kuja kutaka vitu vya watu. Nataka kuweka vitu. Weke vitu nataka uhamie hapa, mimi nataka ukoo mzima mimi. Mwanyoko wewe. Nyo. Yuko ni wanaume sasa hivi jamani wako wapi? Mijitu mikubwa mizima inachezewa na watoto. Wanaume jamani, rudini katika magrupu yenu. Maana baadhi yao wengi mmeleft mpaka watu wazima wanachukua watoto. Unitia maradhi hapa nyumbani kwangu. Hilo.
Oh, vipi hapo mwanangu?
Kama kawa.
Sasa wewe acha ndugu yangu. Majonzi tu hapo.
Nini tena ndugu yangu?
Kuna mtu ananichanganya akili. Mpaka nashindwa kuelewa sijui nifanye nini.
Kwani wewe mtu upo vipi? Naogopi kabisa ni kuhusu wewe.
Mimi nahisi anijui. Maana angekuwa ananijua asingefanyia upumbavu wake.
Huyo nahisi ni mgeni kwako.
Tuachane na hayo kwanza.
Na mguu ulikuwa kwako. Nilikuwa naingia maskani kwako. Vipi? Mazingira yako au dharau?
Ah, mwanangu mazingira yameisha. Na kama unavyoniona hapa niko angai angai yani. Yaani hapa mwendo wa hivi yani speed. Si unajua tena ni sasa hivi mwanangu yani kitu hakikai.
Du. Mtu anamuunya kama Ivory.
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani watu sasa hivi wameona kama hivyo yani ile kitendo cha mara moja yani. Na kama unavyojua biashara zetu, muda wote tunakimbizana na polisi. Si unajua wenyewe yani.
Ah, sema baridi mwanangu. Ngoja nikungojea hapo maskani kwako sasa hivi unarudi bana.
Au sio? Basi poa, mimi subiri niende hapo maana hata dakika ngapi hata zichukui nitakuwa nisharudi maskani. Si unajua tena.
Baridi nakusubiri.
Basi poa mwanangu. Yaani unajua kabisa mimi nakaa pale kwako, alafu mwisho wa siku unaondoka bila kunipa taarifa kweli? Au unataka mimi nikale wapi? Wangalikuwa mimi mwenyewe nategemea kwako wewe. Afu unaondoka sister bila hata kuniambia, yani umeondoka kiasala asala. Ni kweli sister?
Unajifanya bingwa kujizima data, si ndio hivyo? Halafu unajifanya chizi karogwa tena, si ndio maana yake? Hivi unakumbuka nilipokuambia urudi nyumbani, ulinijibu nini? Alafu sasa hivi unakuja unaanza kuniuliza maswali yako ambayo hayana msingi. Unategemea mimi nikujibu nini?
Mimi sijapenda bwana sister, sikiliza. Ulipohamia niambie na mimi nije kukaa hapo hapo, maana mimi mwenyewe maisha yangu sielewi. Nishachoka maisha ya kukimbizwa kila siku na mapolisi huko.
Wewe koma. Tena ukome. Mimi sio dada yako. Hivi unakumbuka hiyo siku zile ulisema nini? Si ulisema nikikaa vibaya hata mimi mwenyewe naweza kunitongoza? Uone kilichopo kwa dada yako kwamba ni saizi kubwa ama ndogo. Nitongoze sasa. Nitongoze basi, niko hapa, nitongoze.
Oh dada, sasa pigo gani unazozileta sasa hizi?
Nitongoze, niko hapa. Nitongoze.
Ah, ndugu yangu, kwanza naomba unisamehe kwa hili. Maana nilitegemea naenda kule kwenda kuchukua mazingira na kugeuka. Lakini sivyo nilivyotarajia. Nimeenda kule nimekosa mazingira, nikaamua sasa nipite tu kwenye miserenge zangu, si unajua tena. Na nimesahau kama nilikugandisha maskani ndugu yangu.
Yaani mwanangu mimi nilijua mwana kumbe snitch familia. Yaani wewe kuniacha mimi kweli pale maskani pale, ukaniambia kama unarudi na mpaka dakika usema unarudi mazingira Yesu yaone. Kwa ni yako ilikuwa nini mwanangu? Eh? Ni yako mimi nikamate pale mazingira unajua kabisa pale. Manyungu muda wote wanaingia pale. Unataka mimi nikamate nipeleke Segerea. Oh, asikie mwanangu. Mimi kuna watu wananitegemea kibao. Kina jicho, kina kachasela. Afu hata kunipeleka jela mimi kishamba kama hivi mwanangu eh. Sio kweli familia yangu ulichofanya umekosea. Mimi nakupanga hivi. Kumbuka mimi nimekufanyia mipango mingi sana mwanangu. Biashara yangu mimi nimekufanyia connection mwanangu, umeingia pale umekinda umeponda nini eh. Sasa hivi mwanangu naeleweka. Kwa sababu sasa sina kitu, vichenche hamna mfukoni, mwanangu natamba mwanangu eh. Sio kweli, wana tuishi hivyo. Kwa sababu sasa sina hela mwanangu ndio maana unifanyia hivi. Sema nini mwanangu, sikia. Wewe sema kufanya hivyo. Wewe fanya hivyo. Hilo utanikumbuka.
Kisikia ubaya ubwela ndo huu. Ila poa, kila mtu enjoy party yake. Ah, bisho mzee wa kula watoto wa watu. Eh? Ani mwanangu wewe unakula watoto wa watu hadi wake za watu. Uogopi mwanangu, yani mpaka dada za watu, yani unakuja unatafuna ni mwanangu. Yani wewe mwanangu unajikuta nani kwanza kwenye mtaa? Yaani wewe mwanangu ndo unajikuta ndo bisho sana au sio? Dada zetu hawalali yani kwa niaba ya kwako wewe. Afu mimi naongea na wewe sola nitolea macho wewe hii. Wewe unichukuliaje? Sina kuuliza wewe unanichukuliaje wewe? Sola kala nitizama na unavyotaka mimi baridi. Yaani mimi sikuandafika chochote kwa lolote. Shamba. Sola nitizama ndokodolea kodolea macho wewe. Wewe sikiliza wewe. Wewe kama vipi unavyotaka wewe turuke baridi.
Mimi siogopi chochote wala nini mwanangu.
Unajua naweza nikakupiga afu nikapata kesi.
Hii, oh hii. Ani mwanangu hajiamini nini nani? Oh hey. Anaona nipige mimi.